Tunaanza kwenye hii shule ambapo kuna mwanafunzi anatolewa akiwa hajitambui. Hali yake ni mbaya, moja kwa moja anawekwa kwenye ambulance. Wanafunzi wengine wanaonekana kushangaa na kuogopa kilichotokea, lakini kuna hili kundi la hawa mabinti watatu wenyewe hata hawakuwa na uoga, ni kama walitarajia hili kutokea. Baadaye walionekana kuhojiwa kituo cha polisi kutokana na ajali iliyotokea. Huyu msichana wa kwanza alisema, sitaongea chochote mpaka mwanasheria wangu atakapofika, ninajua haki yangu. Huyu wa pili akasema, siwezi kusema simjui, tunasoma naye darasa moja. Huyu wa tatu naye akasema ni huzuni, kwani kilichomtokea kilikuwa kibaya na alikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi wenye moyo safi sana. Je, atakwenda kupona? Maswali yalipozidi wote walionekana kusema kuna mtu mmoja ambaye ndiye muhusika mkuu na hapa haonekani. Wakaulizwa nani? Wa kwanza akasema Amara, wa pili naye akasema Amara, na watatu akasema Amara. Yaani wote walimmention mtu mmoja Amara. Sasa tunatupwa nyuma kujua hasa nini chanzo cha haya mambo yote. Jina langu ni Amara na hivi ndivyo nilivyotoka kuwa kivuli hadi kuwa janga la volkano. Maisha yangu ya shule ni msitu. Naweza kusema ni msitu ambao hauhitaji kuwa na nguvu sana, bali akili ya kutatua sehemu sahihi ya kukaa. Hayo yalikuwa ni maneno ya Amara yaliyokuwa yakipita kichwani mwake. Hapa amemaliza likizo na anarudi tena shuleni. Akawa anaagana na mzee wake pale. Mzee akamwambia, kumbuka kitu binti yangu, wewe ni mjasiri, mzuri na mwenye akili. Akarudia maneno yale ya mzee wake kisha akashuka kwenye gari. Alipofika shuleni akajipa maneno ya kishujaa. Huu ni muhula mpya wa masomo na mimi nipo tayari. Wakapita wanafunzi wengine wakampushi, akawaambia samahani, ila walionekana kumdharau, kwani walijifuta kama wamepushi kitu chenye kinyaa vile. Hakujali kwani ni hali ambayo inaonekana alikuwa kaizoea kabisa. Akasema sitaomba tena radhi, muhula mpya wa masomo na maisha mapya. Hii ni recap ya Friends from School. Kuitizama full link nimekuwekea chini kwenye description hapo. Lakini pia hii movie ni kutoka kwenye comment section ambapo Bahati alicomment, tafuta After School please unifanyie, ila After School ikawa tayari imefanyiwa recap na mtu mwingine, hivyo tukaamua kuruka na hili kureplace After School ya Bahati. Hii ni Mswahili TV na mimi ni storyteller wako Cleymswahili. Sasa kuna hili kundi la mabinti watatu, mmoja anaitwa Bella ambaye ndiyo kiongozi wao, wa pili anaitwa Oma na watatu anaitwa Shade. Amara anasema hao ndio wanaounda kundi la TDL, ni masuperstar hapa shuleni, lakini pia ni masuperstar huko kwenye mitandao ya kijamii na watu wanawapenda sana kutokana na live zao huko TikTok na Instagram. Usinielewe vibaya, sio kwamba nawaonea wivu, bali nataka kuwa kama wao. Kwa muhula huu mpya natamani nijiunge na kundi lao la TDL. Akiwa pale akaja huyu rafiki yake anaitwa Fifi. Hana rafiki mwingine zaidi ya Fifi. Amara si mtu wa kujichanganya kabisa. Wakajuzana pale za likizo zilikuwaje, lakini Fifi akawa kama ameshtuka. Amara, mbona hujavaa bracelet ya urafiki wetu? Fifi, sio jambo la maana sana. Amara, lakini ndio alama ya urafiki wetu milele, usijali. Lakini unaonaje kama mwaka huu mpya tukajaribu kuunga urafiki kati yetu na kundi la TDL? Fifi akashangaa, lakini akamuuliza kwa nini? Fifi, wewe hutaki kuwa maarufu kama walivyo wao, hutaki kujulikana, hutaki kuwa na followers wengi kwenye mitandao ya kijamii. Wakiwa bado wanaongea, akaingia madam, na imani likizo ilikuwa poa sana kwenu. Karibuni tena kwenye muhula mpya wa masomo. Kwa ambaye hanifahamu, mimi naitwa Madam Ireti. Baadaye huku kona yupo Bella na huyu mchizi anaitwa Fola, na ni wapenzi lakini kwa siri sana, hakuna yeyote anayejua hapo shuleni. Hapa Bella kamisi tendo, ila mchizi akamgomea, kisha akamwambia tupo kwenye maeneo ya shuleni hapa. Bella akadai mlango umefungwa na pia hakuna kamera eneo hilo. Fola bado akawa anagoma, pia akasema anataka waweke mahusiano yao wazi, sio ya kukutana chemba tu. Na pia kuna picha za wanaume unaposti, unasema hao ndio type yako na hao ndio aina ya wanaume ambao unataka kuwa nao. Kwa nini tusiweke tu wazi mahusiano yetu? Sasa Bella ni superstar, akajibu kwa dharau akimwambia kuwa yeye si aina ya mtu wake, yani sio type yake kabisa. Kwa hiyo kila mtu atamcheka kwa sababu yeye sio superstar kama alivyo yeye. Ana mvuto lakini hana jina. Atachafua akaunti yake kwa kumposti mchizi. Fola akamwambia mimi na wewe naona sasa imefika mwisho. Fola, lakini sijamaanisha hayo niliyoyasema. Fola akajichenga. Sasa Fifi na Amara bado wakawa wanajadili sana watawezaje kuungana na kundi la TDL, yani la wale mabinti watatu. Na pia hapo shuleni wanamdharau sana Amara. Akaja huyu anaitwa Israel, anasema wewe ni rafiki yangu kutoka leo. Amara, siku zote wewe ni kivuli, hakuna anayekujua. Akawa anamvalisha madude ya ajabu na nini pale, mradi tu kumtoa kwenye mudi maskini. Israel, ukaendelea kufanya hivi nitakwenda kukuripoti kwa principal. Israel hajali hata huyo principal mwenyewe. Akaja Fola na kumwambia kaa mbali na huyu mwanamke. Fola, kama hawa wanafunzi wengine wanakuogopa, usihisi na mimi nitakuogopa. Fola kala wambuzi ile kinoma yani.
Madam akatokea pale na kuamrisha kila mtu aelekee darasani kwake. Amara akaja upande wa uwani analia kinoma yani. Anasema kwa nini huwa wanamfanyia dharau au sababu mimi sio mzuri? Amara, wewe ni mzuri kuliko unavyodhani. Pia hakuna mzuri zaidi yako hapa shuleni. Fifi nyamaza, najua unaniongopea. Amara, mimi nakwambia ukweli, kama kuna ambaye haoni uzuri wako ni kipofu au ana wivu juu yako. Fifi, lakini hakuna ambaye anaonyesha dharau kwenye kundi la TDL. Hivyo tukiungana nao na sisi tutakuwa tunajulikana, hakuna atakayeweza kutuonea tena. Fifi akamwambia mimi sifikiri kama ni wazo zuri. Sawa, je, unafikiri utawaambia nini wakuelewe mpaka wakuunde kwenye kundi lao? Niamini mimi itakuwa ngumu kuliko mtihani wa mathe. Kwa upande wa darasani huku akasimama huyu Bella. Darasa, macho yote kwangu. Kwenye kundi letu la TDL tunatamani tupate watu wapya wachache. Kwa yeyote yule anayetamani kujiunga nasi, milango ipo wazi. Aje kujiunga nasi awe maarufu. Basi atume maombi na huenda akapata bahati ya kuungana nasi. Amara akaona sasa huu ndo mlango wa kuungana na kundi la TDL. Baadaye Amara akamkokota Fifi mpaka walipo kina Bella. Hai Bella, Oma na Shade, mmetangaza nafasi kwa watu wapya wanaotaka kujiunga nanyi. Tunaomba kujiunga. Oma na Shade wakacheka kwa dharau pale. Oma akasema ni kweli tunataka watu wapya, ila sio nyinyi. Mjitizameni kwanza. Bella akaingilia, potezea hayo, ni kweli tunataka watu wapya, lakini thibitisheni kwamba mnapenda kujiunga nasi. Amara akajibu, tutafanya chochote. Sawa, je, TDL kirefu chake ni nini? The Divas Deluxe. Sawa, ni nani ambaye mimi huwa napenda kumfuatilia? Wakajibu kwa pamoja, tarehe yangu ya kuzaliwa ni lini?
Zendaya.
Tarehe 12 Juni. Ipi rangi yangu pendwa? Bella akaona hawa wanajua kila kitu kuhusu yeye. Akasema huu sio mtihani pekee, bali kuwa memba wa TDL lazima upite kwenye usahili. Usahili tena? Ndiyo, ili kuwa dhahabu lazima upite kwenye moto. Shade atawatumia ujumbe. Aya, mwende sasa. Amara na Fifi walikuwa wanapenda sana hili kundi kiasi kwamba wamewafuatilia kwa karibu na kujua baadhi ya vitu vyao ambavyo huvipenda. Ila hili kundi wenyewe hawakuonekana kujali juu ya Fifi na Amara, waliwaona kama kinyaa tu. Sasa leo mchana Bella katoka na Fola. Mchizi anataka mahusiano yao yasiwe tena ya siri, sio bangi, waweke wazi tu. Ila Bella hataki kabisa, anadai endapo akiweka wazi watu watawaharibia. Ila ukweli ni kwamba Bella anajisikia kinoma, anapenda ila hataki kukubali matokeo. Anataka aonekane ana date na watu wazito kama kina Chino vile, lakini sio Fola. Wakiwa pale akapita Oma, unafanya nini na huyu? Mna deti? Hapana, sio deti, kuwa na mipaka, sio type yangu huyu. Oma akaketi, toka baba, dharau nje nje. Mchizi akafukuzwa, akaamua kujichenga tu. Huku kwa Amara leo ndo siku anakwenda kwenye usaili wa kujiunga na kundi la TDL. Hapo anawaza akishajiunga na kundi la TDL basi atakuwa maarufu, ataingia live na watu watakomenti. Nitaanza hivi, mimi ni Amara, kipenzi chenu, nina zaidi ya followers milioni 2 kwenye akaunti yangu ya Instagram. Mzee akaingia akashangaa kumuona binti yake kaulamba usiku. Kuna sehemu naenda Amara? Ndiyo baba, naenda kwa kina Fifi kufanya assignment. Okay sawa basi, maliza kujiandaa nikupeleke kwa gari. Baba usijali, nimerequest taxi tayari. Mzee akamuuliza mbona hukuniambia hayo yote toka mwanzo? Ila Amara akamwambia ni kwamba tu hakutaka kumsumbua mzee wake, kwani anajua mzee wake itakuwa kachoka na kazi. Ukichelewa sana basi ulale kwa kina Fifi. Mzee alikuwa anajali sana kuhusu binti yake, ila Amara hapa kadanganya. Wakafika eneo la tukio, Bella akawaambia simameni karibu na moto. Kwanza Shade akawaletea vinywaji, wakadai kama ni pombe wao hawatumii. Bella akawaambia wanywe tu, kumbe walikuwa wamewekewa kivanti, wakaitemea kule. Bella na kundi lake kicheko tu, lakini tulikubaliana sio pombe. Wakaambiwa hayo ni mambo madogo tu. Maswali yakaanza, ni mvulana gani ambaye huwa unavutiwa naye darasani? Amara akajibu hakuna ambaye huwa anavutiwa naye. Fifi naye vile vile akajibu pia hana anayevutiwa naye kabisa. Bella akasema haiwezekani, lazima kuna mmoja tu ambaye huwa unampenda. Ila wakagoma kabisa, hawana. Sawa, nyie ni marafiki, lazima kuna baadhi ya siri zenu ambazo huwa mmetunziana, nataka kuzisikia. Amara akasema siri ya Fifi. Kuna kipindi Fifi alitumiwa barua ya mapenzi, lakini haikuwa ya kweli, ila niliandika mimi na sikuwahi kumwambia yeye kuwa mimi ndiye niliandika barua ile, na aliporudisha majibu kwa mwanaume yule alikataliwa. Kina Bella kicheko tu, wanajisikia raha kuwafanya wengine kama midoli. Ni wakati wako Fifi. Fifi naye akasema kuna kipindi Amara alikuja kulala kwetu na alikojoa kitandani. Bella akawaambia ni wakati wa mtihani wa mwisho. Fifi mpige Amara kofi la shavuni mara tatu. Ila Fifi akawa anagoma, kwa nini wafanye hivi? Ila Amara akasisitiza sana Fifi ampige tu ili kusudi wajiunge na kundi la TDL. Fifi akamtandika kweli makofi matatu tena ya moto. Ikawa ni wakati wa Amara. Bella akamwambia ampigie mzee wake simu kisha amwambie ana ujauzito. Lakini kwa nini msinipe mtihani mwingine? Unataka kuwa memba wa TDL au hutaki?
Bella akachukua simu ya Amara akampigia mzee wake na Amara pale. Hello baba Amara, napenda kukujulisha mwanao ni mjamzito wa mie. Amara akaangusha simu ya Bella chini pale, asiendelee kuongea. Hivi unajua thamani ya hii simu kweli? Nikwambie tu leo, hutakuwa mmoja wa kundi la TDL milele na hutokuja kuwa mmoja wa kundi letu, na kama ukamwambia yoyote pale shuleni kuhusu yaliyotokea hapa, basi nitahakikisha maisha yako ya pale shuleni yanakuwa magumu, na Fifi ndiye kapita mtihani, yeye atakuwa pamoja nasi, lakini sio wewe. Amara akaondoka mwenyewe maskini, alikuja kwa furaha, ila kaambulia matusi, dharau na kupigwa. Kwenye njia hiyo hiyo alikuwepo Fola, naye alikuwa akimsubiri Bella, lakini hajatokea. Akamtumia ujumbe, umenifanyia dharau mchana na bado unanisubirisha barabarani. Mimi na wewe mapenzi yetu yamefika mwisho. Kwa bahati nzuri Fola na Amara wakakutana. Mchizi akawa anasema anamjua na wanasoma darasa moja. Amara naye akamtaka ataje jina lake kama anamjua, ila Fola hakukumbuka kabisa. Amara akasema mimi ni kivuli, hakuna anayenijua wala hakuna anayejali kuhusu mimi. Mchizi akawa anafosi sana atajiwe jina tu. Naitwa Amara. Oh, yani hilo jina lilikuwa linakuja na kunitoka. Hata hivyo naitwa Fola. Najua tunasoma darasa moja kwa miaka miwili sasa. Fola akampeleka Amara mpaka nyumbani. Amara akawa anashukuru kwa kampani ya Fola pale. Kufika nyumbani mzee akawa mkali kweli, kwani alipiga simu kwa kina Fifi na Amara hakuwepo huko. Na kwa nini arudi nyumbani usiku mnene kama hivi? Amara akajitetea tu pale kwamba walikuwa na assignment kama grupu na walikuwa sehemu ya utulivu tu. Mzee akasisitiza hili lisijirudie, kama ni hivyo bora ampe taarifa mapema. Amara mpaka mjini chumbani analia tu, mwenzake kachukuliwa, yeye kabaki. Kwenye kundi la TDL kaongezeka Fifi na wakawa wanamzuia kabisa kuongea na Amara. Yaani sasa Amara hana rafiki maskini. Akaja Fola akawa anampa company pale, kwa huku Bella anajaa sumu ila hana la kufanya. Mpaka nje Fola yupo na Amara muda wote tu, kwani hawa ni marafiki siku hizi. Shade akasema hakuna anayejali, wote ni wa kawaida tu, sio kama sisi. Amara akiwa maktaba akaja Bella akawa anamuomba msamaha kutokana na yale aliyomfanyia usiku uliopita. Amara hakuwa na baya kabisa, akamwambia hakuna shida. Pia akamwambia kama bado anahitaji kujiunga na kundi la TDL nafasi ipo, lakini lazima atimize mambo manne atakayomwambia. Amara alikuwa anatamani sana kujiunga na kundi la TDL, yupo tayari kwa lolote ili tu awe memba wa TDL. Jambo la kwanza, nataka uibe hila ya Grace na kisha uilete kwangu. Hila ni vile vidude ambavyo watu wanaoumwa asma hutumia kupumulia wanapojisikia tofauti. Amara akawa anamfuata nyuma Grace ili atimize aliloambiwa. Grace alipoweka mkoba wake chini, akaja Amara, chapo akaitoa na kuificha, kisha akajichenga kama hajui lolote lile. Baadaye darasani hali ya Grace ikaanza kubadilika. Anatafuta kidawa chake lakini hakipo. Amara alikiiba, akaanza kuzidiwa, na hii ukaikosa kwa muda mrefu unaweza ukapoteza maisha kabisa. Bella na Amara wanajua kinachoendelea, kwani wao ndio wahusika. Bella anajisikia raha tu kuona mwenzake anateseka. Wakamtoa kumpeleka maabara ya shule kupata huduma ya kwanza. Akamtumia ujumbe, agizo la kwanza umelimaliza, bado matatu kujiunga nasi. Leo Fola akaja kumuona Amara nyumbani na pia akamuomba walau watoke wakaoshe macho. Amara akakubali. Wametoka ni mwendo wa story tu, kila mtu anamwelezea mwenzie kipi anakipenda na kipi hakipendi. Wakawa muda mwingi wapo pamoja. Bella naye akawa anawatizama kwa mbali. Ukumbuke anampenda sana Fola, ila Fola alishavunja mahusiano baada ya kuona Bella anamletea miyayusho. Sasa hii inamfanya Bella aendelee kujawa wivu na kumpa Amara mitihani migumu kwa kisingizio ni vigezo vya kujiunga na kundi la TDL. Darasani kama kawaida akamtumia ujumbe, kuna kazi akafanye. Sasa ni kazi gani hiyo? Tutajua tu. Akaangalia kwa hofu kisha akaondoka. Fifi anajua tu wale hawampendi Amara, ila kumzuia Amara itakuwa ngumu. Amara kumbe aliambiwa aje kwenye gari la madam na kulichora matusi. Amara naye hata kufikiri mara mbili, anatumwa tu kama mjinga, anakubali. Akaenda akachora matusi vilivyo. Akawa anarudi darasani. Fola akamuuliza ulikuwa wapi? Ila akajibu alikuwa uani, lakini uani una rangi mkononi. Akampotezea tu ni rangi ya sinki limevunjika kidogo. Akatumiwa ujumbe, umemaliza agizo la pili, bado mbili za mwisho. Anafurahi tu ila hajui mwenzake anamwazia mabaya na si mema. Leo hapo anaangalia video madamu alivyokuwa analia mbele ya gari yake, wanafurahi tu. Fifi akawaambia kama watafuatilia sana itajulikana ni Amara na atakuwa matatizoni. Wakasema hakuna anayejali hayo. Bella akawaambia anampa mitihani yote hiyo lakini hawezi kuwa memba wa TDL. Kwanza chagueni mtihani mgumu ambao itakuwa hatari kwake na kwenye maisha yake. Huyo akasema tumwambie akajisaidie kwenye choo cha wavulana. Nafikiri tumwambie ajitupe kwenye tenki la maji ya shule. Yaani ni mawazo ya kinyama tu wanawaza.
Wakamuuliza Fifi. Fifi akasema yeye hana wazo lolote. Sasa kumbe hili kundi sio tu roho mbaya wanayo, pia wanatumia vidonge vya madawa ya kulevya wakidai zinaweka akili zao sawa. Fifi akagoma, lakini wakamlazimisha, akatia mdomoni, baadaye akaitema. Leo Fifi akaja kumtembelea Amara nyumbani, wakaombana misamaha wote kwa usiku ule ambao kila mtu alitoa siri za mwenzake, wakasameheana. Fifi akawa anajaribu kumwambia asiendelee kufanya hayo mambo Bella anayomwambia, kwani wamempangia mabaya. Ila Amara akagoma kuelewa kabisa. Kwa hiyo ndo sababu iliyokufanya uje hapa. Unaona wivu mimi kujiunga na kundi la kina Bella? Kama ni wabaya, mbona wewe bado upo nao? Fifi akamsihi sana Amara, ila akaishilia kufukuzwa tu na Amara. Muda mwingi Fola akawa anautumia na Amara, michezo mingi. Pia Fola leo akaona afunguke tu kwa Amara kwamba anampenda. Kabla Amara hajajibu, akatokea Bella na kuanza kuharibu. Anasema asimwamini Fola, ni playboy, kwani mwanzo alikuwa naye na sasa anataka kuwa na Amara, yani awachanganye marafiki wawili. Fola akamwambia, lakini wewe sio rafiki na Amara na sisi si wapenzi tena, muulize kama sio rafiki na mimi. Bella akaondoka. Mchizi akawa anamwambia Amara ni mambo ya nyuma, sasa hivyo yupo naye tena kimahusiano. Wewe unataka kutuchanganya sisi marafiki wawili Amara, lakini yule sio rafiki yako. Hivi karibuni atakwenda kuwa rafiki yangu. Fola akamwambia kama kuna maagizo yote Bella anakupa ufanye, bora uyaache, kwani Bella hajawahi kumwazia mtu mazuri. Leo hapo maabara, Bella akatuma ujumbe kwa Amara kwamba aende kwenye chumba cha umeme na kuzima umeme wa shule nzima. Kama kawaida, Amara akaomba ruhusa ya kwenda uani, akatoka ili akatimize dhumuni lake. Kabla hajaingia akaja Fifi, akawa anamuonya sana asiingie huko. Akampa mkanda mzima kwamba kina Bella wametega mitego huko, endapo akagusa umeme tu basi atapata hatari kubwa sana ya shoti. Amara akawa mbishi kichizi. Kama ni hivyo, mbona unaendelea kukaa nao? Lengo lako hutaki mimi nijiunge na kundi la TDL. Amara, wewe ni rafiki yangu, siwezi kukuacha ufanye mambo ya kijinga. Amara hakutaka kusikia kabisa maneno kutoka kwa Fifi, akaingia kutekeleza agizo lile. Fifi akamfuata huko huko, ilisikika ngurumo tu na wote wakawa wameanguka chini hawajitambui. Ambulance ikafika shuleni. Aliyekuwa majeruhi vibaya sana ni Fifi. Ndio pale mwanzo tulipoanza, wakati ambulance inamchukua Fifi. Amara anasema, Fifi, ulikuwa rafiki yangu wa kweli na ulikuwa rafiki mwenye malengo mema kwangu. Ningekusikiliza haya yasingetokea, ila haya yote yamesababishwa na kundi la TDL, Bella, Oma na Shade. Aliyekuwa na mhoji kituo cha polisi akamwambia, tunashukuru kwa maelezo yako Amara, unaweza kuondoka sasa. Amara akaahidi tu kwamba watalipa kwa kile ambacho walikifanya. Amara akawafuata akawaambia, nyie ndiyo chanzo cha matatizo yote mpaka Fifi kulazwa nusu ya kufa. Sasa nimewaambia polisi, mtachukuliwa hatua. Lakini Bella akamwambia, sio polisi wala sio principal, hakuna anayeweza kutusumbua kwa sababu makosa ni ya kwako. Wewe ni mjinga, ulikuwa tayari kufanya lolote kujiunga na kundi la TDL, na sisi tunapenda wajinga, hivyo ni makosa yako. Hii sio mwisho, nitalipa kwa yote. Na nini utakwenda kufanya na hali yako hiyo? Tutakurudisha hospitali ukakae na huyo mjinga mwenzio. Hata mzee aliumizwa sana na ujinga aliofanya Amara, akamlaumu sana. Amara naye akaomba msamaha mingi, mzee wake amsamehe, hili halitajirudia tena. Mzee akamwambia ajifunze tu kupitia makosa yake, amesababisha mwenzake yupo hospitali kalazwa na haijulikani ataamka lini. Amara akaja kulia alipolazwa rafiki yake Fifi. Fifi, kama unanisikia amka tafadhali, amka na kuhitaji. Wewe ni rafiki yangu na ndugu yangu, siwezi kukaa bila wewe. Tafadhali amka Fifi. Amara akiwa nyumbani akaweka kisasi kikubwa sana juu ya kundi la TDL akisema, niliwaona wema lakini kiuhalisia ni mashetani na ahidi watalipa kwa kila mmoja wao. Akaandika na majina yao kwenye karatasi kabisa kuhakikisha anakumbuka hili kila siku. Amara akaanza rasmi kuanza kulipa kisasi chake. Akawa anamuomba Grace amsaidie kuhaki simu ya mtu, ila Grace akagoma, huku anamuuliza amejuaje kama yeye ni haka. Akamwambia kutokana na kaka yake ni IT mzuri, lazima anajua. Grace akagoma, yani tafadhali nisaidie kuhaki simu ya mtu. Alafu unakumbuka wakati hila yako ilipotea, unahisi ilipotea tu yenyewe? TDL ndio waliohusika kuipoteza hile. Hapo Grace akaona amsaidie tu, na Amara aliipointi simu ya Oma. Wakahaki video za Oma akiwa anajikunja kwa masponsa wenye hela. Ni kadogo lakini kanahudumiwa na wazee. Grace akamwambia asimwambie mtu kuwa yeye ni haka, wala asije akaposti hizo video kwenye mitandao ya kijamii. Asubuhi kwenye ubao wa ratiba na matokeo, kila mtu anacheka, wanaona picha za Oma za kikubwa. Kumbe Amara aliprinti kisha akazibandika hapo. Oma naye akaja kuangalia akakuta ni picha zake tena za siri, akalia sana. Baadaye kwa principal na mzazi wake, principal kabeba zile picha akasema hii ni kinyume na sheria za shule, Hivyo Oma hataweza kuendelea tena na shule. Mzazi akamtetea sana mwanaye, lakini hakufanikiwa. Oma alilia kinoma, kakosa shule hivi hivi. Amara akawa anaangalia kwa mbali Oma anavyoondoka shuleni, anajisemea tu moyoni, wa kwanza tayari. Akawaona kina Bella wanapeana madawa ya kulevya kuweka vichwa vyao sawa. Akapata wazo lingine. Grace akamwambia, sikutegemea kama utaposti zile picha, najisikia vibaya. Na kwa nini wewe hujisikii vibaya mwenzako kufukuzwa shule kwa ajili yako? Amara akajibu kwamba wale ni sababu ya Fifi kuwa hospitali, ni lazima walipe kwa kila mmoja wao. Amara, najua hasira zako zinakuendesha kufanya unayoyafanya, bora ukaacha mapema na wewe utaingia kwenye matatizo makubwa. Ila raundi hii Amara hataki kusikia la kuambiwa kabisa. Sasa kumbe Shade pia huwa anawauzia wanafunzi wengine madawa ya kulevya hapo shuleni. Amara akawa ameona hiyo. Huku kwa principal, namba isiyojulikana ikamtumia picha za Shade anavyouza madawa ya kulevya kwa wanafunzi. Akaja darasani na polisi na kuamuru wasachi begi la Shade, wakakutana na yale madawa ya kulevya yamefungwa kwenye pakti kama dawa za hospitali. Grace anajua haya yote ni Amara anayafanya, anatamani kumzuia lakini hawezi. Amara amekuwa zaidi ya mnyama, hana huruma hata kidogo. Bella akamfuata akamwambia, najua ni wewe, hata ukikataa, lakini usijichanganye kwenye anga zangu, nitakufanya mbaya ukalazwe kama alivyolazwa Fifi. Fela akamwambia Bella, mwache Amara peke yake. Mchizi bado anajaribu kubembeleza penzi kwa Amara, ila Amara akagoma kabisa. Anadai ana mambo mengi sana ya kufanya, amwache kwanza yamalize. Akaondoka. Grace akamwambia Fola, kuna jambo lazima ulijue. Amara leo akiwa maabara ana mix chemical. Madam akamwambia watoke break kisha watarudi. Amara akaomba kubaki kwani kuna taski lazima aimalize. Madam akamwambia ana muda mchache tu wa kumalizia taski hiyo. Akabaki mwenyewe pale maabara, akaenda kuchukua chemical anazozijua yeye akamixi, kisha akaenda kulegeza mtungi wa gesi. Kapanga kumfanyia Bella jambo kubwa sana. Kwa huko nje akakutana na Grace pamoja na Fola. Mchizi anamwambia aache tu kulipa hicho kisasi, kwani kafanya Oma na Shade wamefukuzwa shule, na pia lazima ana mpango mbaya zaidi juu ya Bella. Amara, ukaendelea hivi utajikuta pabaya sana. Sijali, yani sijali lolote, kila kitu nafanya kwa ajili ya Fifi, lazima walipe. Hivi unahisi Fifi angekuunga mkono juu ya hili au angekubali haya unayoyafanya? Asingekubali. Wewe ni rafiki yake, asingeacha upotee kwenye hii njia ya kijinga. Huu ni ujinga unaofanya. Pia baba yako unahisi atapenda au unahisi atafurahi kuona haya unayoyafanya? Sio kweli, hawezi kufurahi. Hata sisi hatupendi ufanye haya unayoyafanya, ndiyo maana tunakukanya. Lakini pengine wewe si yule Amara tuliyekuwa tunamjua. Je, una furaha sasa kwa ulioyafanya? Jipongeze basi kwa kujipigia makofi kuwa umefanikiwa. Maneno ya Fola yakamwingia sana Amara na kusema, Fola, nimetega chemical mbaya kwenye meza ya Bella, akiwasha tu lazima imlipukie usoni. Huku Bella ndo anawasha lighter. Fola, inabidi tuwahi sasa hivi tukamzuie. Ngoma ilijibu huko maabara, kilio tu, kila mtu anakimbia. Bella anatoka kilio tu, sura sio yake tena hiyo, imefanywa vibaya. Amara kalipiza kisasi kwa watu wote, lakini kalipiza kwa njia mbaya. Akawa anamalizia kwa kusema haya maneno, kisasi changu kimepelekea mimi kufanya mambo mabaya na ya kutisha, ila nilikuwa mwema tu. Nikatamani kuwa na watu ambao kiuhalisia hawakutaka kuwa na mimi, wakaishia kuninyanyasa na kunifanyia dhihaka na kusababisha maafa kwa rafiki yangu kipenzi. Hapo ndipo nilipobadilika kuwa janga kwa wengine. Maisha sio kuishi kama wanavyoishi wengine, bali ni kuishi kwa kuridhika na kile kidogo unachokipata. Kama sio tamaa zangu kujiunga na kundi la TDL, leo Fifi asingekuwa hospitali. Naelewa kwa nini Grace kaniripoti mimi, ni ili niwe mtu bora, na ninaamini siku moja nitafanya maamuzi sahihi. Baba yangu amebaki mpweke, mimi nimemwangusha. Alinilea vyema, ila mimi nimeshindwa kumlipa kwa kuonyesha kuridhika na yale ninayoyapata kutoka kwake. Nilikuwa kivuli na baadaye kuwa janga la volkano. Jina langu ni Amara, tafadhali usiwe kama mimi. I say da, Friends from School tunaimaliza kama hivyo. Ila ndugu zangu, turidhike na yale tunayoyapata. Tusikubali kuwa mbwa wa baadhi ya wale wanaojiona wao ni watu wakubwa. Niandikie maoni yako, umeonaje huu unyama? Kama utataka kuitizama movie hii full, link nimekuwekea chini kwenye description hapo. Hii ni Mswahili TV, subscribe na turn on notification bell ili tuwe pamoja kwenye jumba la Mswahili. Mimi ni Cley Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya ajabu.